Karibu sana mzee wetu.
Sawa, mwanachemba, kofi kofi kwake.
Karibu sana.
Ya.
Azungumze mbili tatu.
Umetoka hapo wewe.
Karibu sana.
Mimi.
Hamjambo wote, muko salama?
Hatujambo. Kabisa. Salama.
Mimi kwa majina naitwa James Ernest Kamae, na mimi kwa upande wa siasa, hii siasa tumehangaika nayo sana. Nilianza siasa kama ningali mchanga. Hii Ford People tulitengeneza, Ford Kenya tulitengeneza, tukitoka kwa Ford tukiwa na Sabasaba asili, hii ni vyama yote tulitengeneza.
Oparanya anatoka kwa.
Saa hii chama tumekuwa nayo ni chama ya ODM, ndio imekuwa na kila mtu, na kwa saa hii hii ODM imeingia tayari kwa serikali.
Alikhafwala sa makoti
Sasa vile iko kwa serikali, mimi siwezi sema ati niko upande ingine. Vile iko kwa serikali, pia mimi niko kwa serikali. Mimi nitaingia tu pale, nitakaa pale kama mzee, na uongozi yenye iko kwa ODM pale tunazidi tu kuwaunga mkono, na inafaa tuwarekebishe, tuwaambie makosa yenye iko, lakini hatuwezi sema tu ati ODM ni mbaya, sijui nini ni mbaya, na hatuwezi tengeneza chama yetu iwe kamili. Wamalwa alikuwa ametuleta pamoja kama wana Western wote tulikuwa tumekuja pamoja na tukamuunga mkono. Saa hii bado Western hatuna mtu, na inafaa sisi wenyewe tujipange, tupate mtu hata kama ni mmoja aweze kutusimamia kwa maneno yetu ya Western, kuliko kufuatana. Tunafuatana, tuko wengine tuko ODM, wengine tu ANC imekuwa imeenda. Aya, kuna Ford Kenya ndio hiyo iko na wake haina msimamo. DAP ndio ile Wamalwa pia hana msimamo. Kwa hivyo sisi tuko tu tuna hang, wengine tuko ODM, wengine tuko kwa Wamalwa, wengine tuko upande ingine, lakini natakana tuwe nyumba moja ili hata bargaining power tukiweza tukienda kwa meza tuweze kupata kitu na tuweze kupata uongozi Western. Kwa hivyo sisi Western vijana wakichukua kura huwa wapigi kura. Mimi nakuanga kwa kura, mimi napiganga kura. Nilianza kupiga kura 1992. Sasa vijana wana nafasi ya kwenda kupiga kura, watapiga kelele ndio, lakini kura yenyewe kupiga ni ngumu. Wazee ndio tunang'ang'ananga, tunajua maana ya kura. Tunaenda kwa kura, tunapanga foleni hata kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini kijana hawezi kwenda pale astahimili, anataka aenda atafute, mara anataka kwenda kutafuta kitu ingine. Lakini sisi tuna hata kama tungali vijana, vijana wa saa hii ni ngumu. Kwa hivyo siasa ya Kenya, hawa watu wote Gachagua asimame. Mimi najua Gachagua atapitishwa, atasimama, kwa sababu Kenya ni Kenya na sheria ni ya serikali. Gachagua atapitishwa, atasimama. Matiang'i atasimama, vijana watasimamisha mtu, Kalonzo atasimamisha mtu. Niambie vile watashinda Ruto. Ruto atawapita mapema na asubuhi, kwa sababu hawa watu wote watagawana kura.
Tutam.
Ruto ni two term.
Kwa hivyo Ruto ataenda tu two term, kwa sababu hawa wote wanaenda kusimama. Mahakama inaenda kutoa tu na nini na inapitisha Gachagua atasimama, si hata kama alitolewa na nini. Kwa hivyo mimi Kakamega yenye najua Fernandes pia anarudi. Fernandes Kakamega anarudi. Elsie anaenda kusimama. Ni kama tu vile nasema hiyo ya national. Elsie anasimama, Khalwale anasimama, Malala anasimama na wengine wengi. Sasa niambie vile kura za Idakho na Isukha zitagawanywa na Khalwale pamoja na Elsie pamoja na Malala. Na wakati Fernandes anatoka na block yake huko, na sisi wengine wa ODM, hata kama mimi ni mimi mmoja wao, wakati atakuwa na wale alafu aweke block hiyo, si hao watagawana na Fernandes atarudi. Kwa hivyo mimi sioni kelele na siasa, tuchunge vile siasa tunapiga. Vijana tusikuwe na siasa ya chuki. Ukiona mwingine anapiga siasa yeye yako kwa ODM, acha akuwe na ODM. Wewe kuwa na DCP yako, wewe kuwa na ingine yako hiyo.
Bora sisi tukutanie kwa debe, debe hiyo ndio itaamua. Silaha yako iwe ni kura. Unaenda unaweka kura pale ukijua tu unatoa Fernandes na kura. Ni hayo tu.
Orio muno papa, orio.